Sabri Zamil Almendhry.
Kuna mmoja amesilimu kwa sababu alikuwa yuwafanya kazi ya umishonari, kuwalingania watu katika dini ya Unasara. Sasa kaja akapambana na Uislamu. Yeye mwenyewe aeleza ilikuwaje mpaka akasilimu. Akaanza kuulizwa maswali, maanake yeye alikuwa katika wale ambao waamini kuwa Isa alayhi salatu wassalam, iyadhan billah, yeye ndiye Allah. Kaanza kuulizwa maswali. Sasa yule aliyezaliwa ni nani? Yule ndio Allah ama kuna sasa? Na yule ikawa haya maswali yamtatiza. Sasa nitawajibu vipi hao? Maanake si mimi nawavutia wao waje kwangu, lakini wana maswali ambayo hayajibiki. Sasa katika hii sehemu alikuwa yuwaomba, yuwamuomba nani? Na yeye ndiyo Mungu. Mungu yuwamuomba Mungu. Niokoe sijui katika nini kikombe hiki kitu gani sijui. Sema. Sasa yuwamwambia nani amuokoe? Si yeye Mungu. Aokolewe na nani sasa? Asema maswali yakawa yanitatiza mimi. Wala sijui mambo ya Uislamu, yanitatiza tu. Nikarudi kwa yule mkubwa wetu baada ya ile jaula yake ile, akarudi akasema, si kwa ubaya nauliza, kuna maswali mimi naulizwa na wale mabwana, mimi nashindwa kujibu kwa sababu kiakili haijibiki. Hebu nisaidie wewe, wewe wajibu vipi maswali yako? Akaanza kumuuliza yale maswali aliyoulizwa. Padri hana jawabu. Asema akaniambia, Holy Spirit atakuja atakupa ufahamu. Na angalia katika watu wetu pia waliopotea kwa namna hii tu. Matablighi pia hivi hivi. Waambia simama tu, kufungua mdomo tu elimu itakuja. Pa, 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 utakuwa zungumza elimu tu, pa, pa, pa. Watu wa vitu tu. Bila elimu wewe simama tu zungumza bwana. Simama tu, simama. Niseme nini mimi sina elimu? Wewe simama tu. Ukifungua mdomo tu ile elimu itakuja yenyewe. Basi mambo ya kinasara haya si mambo ya Kiislamu. Uislamu Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema innamal ilmu bitaallum, elimu ni kwa kujifunza. Huwezi kusimama tu wewe elimu ikaja tu, utakuwa wadanganya watu wewe. Ndio waweza kumwona mtu yuasema sana, lakini ukijaribu kutathmini yale maneno si ya kielimu. Zunguka tu huko, kizunguka huko, zunguka huko, juu yasema nini. Almuhimu yule bwana aeleza sema, mimi nikaona hapa kuna ujinga hapa napewa. Ndio mara ya kwanza kuanza kugundua mimi niko kwenye ujinga. Basi nikaondoka pale, sijui Uislamu ni kitu gani. Mimi nimemuomba Mungu wangu tu, ewe Mola wangu niongoze katika njia, mimi naitaka haki. Na wallahi yule anayetaka haki kweli akimuomba Allah atamuongoza. Mimi nawaambia kila siku ndugu zangu, hata wale katika mrengo wa bid'a wa kikhurafi, wako katika mirengo yoyote ya kihizbi, hebu kuweni wa kweli na nafsi zenu. Kuwa mkweli na nafsi yako. Amka usiku uombe hii dua: Allahumma rabba Jibrail wa Mikail fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash-shahada anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Alitufundisha dua nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kuomba ndugu yangu Muislamu, kuwa mkweli na nafsi yako. Wallahi simama usiku muombe Allah na hii dua. Naweza kukuapia wallahi, kama wapia matari utayawacha. Wallahi ahlif lak billah. Nenda kaombe. Na ukifanya tajruba waliyofanya utaelewa nazungumza nini. Kuwa mkweli, muombe Allah na jambo, uone kama utafanya bid'a. Utaona Allah atakuongoza katika ile haki aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa nao salafu salih. Nenda kaombe, wala usiombe alafu wajaribu jaribu. Ngoja nijaribu labda, lakini ndo sije nikatolewa huku nikatiwa kwenye usalafi mimi. No. Wacha fikra hizo za kishetani. Nenda muombe Mola wako, kuwa mkweli. Mimi nakuomba ya Allah, makundi yamekuwa mengi, Kila mtu asema yeye kwenye haki. Ni nani yuko kwenye haki? Niongoze katika ile haki pale ilipo, kisha uone Allah atakuongoza wapi. Kuwa mkweli tu. Kwa bwana akamuomba Mola wake na Mola wake akamuelekeza katika Uislamu. Sema nikajiona tunaelekea katika Uislamu. Nikisoma naona maneno yaingia akilini katika fitra mpaka kasirimu. Kwa ni mambo ambayo yatokea. Manasara hawa wakaitwa ni dhullal kwa sababu wao wafuata kipofupofu, wafanye ibada bila ya elimu, na kila anayefuata njia hii aingia katika mkundi huu wa wapotofu. Usione kuwa ni manasara peke yake, na mimi na wewe tukimwabudu Allah bila elimu pia tutaingia katika kundi la dhalin. Ni mpotofu wewe, ingawa wewe huitwi mkafiri, lakini uko katika upotofu. Sasa anza kujiuliza maswali haya. Mimi natawadha, nishasoma udhu wa Mtume salama uko vipi? Ikiwa bado dhalin, ndo nyinyi wala dhalin, wewe umo. Jiulize swali la pili, mimi naswali, nishaisoma swala ya Mtume salama, yuwaswali vipi? Na Mtume salama anasema sallu kama raaitumuni usalli. Mimi ninaswali kutoka mdogo, naona watu waswali hivi naswali. Wala dhalin, umo wewe pia katika dhalin. Usione kuwa ni manasara tu, wewe umo. Hujaisoma swala yako, hutaki kuisoma swala, umo. Jiulize hii tauhid ambayo ndio sababu ya watu kuingia peponi na kuepushwa na moto, na shirki hii ambayo ndio sababu ya watu kukaa milele motoni. Mimi nishaisoma tauhid nikaijua, nishaisoma shirki ili nijiepushe nayo, hii niifuate na ile niikimbie, bado wala dhalin, umo. Sasa haya maswali jiulize tu wewe. Kila ukitaka kufanya jambo jiulize hili swali mwanzo. Sasa ukiwa kwa mfano wale wanaofanya dhikri kumtaja Allah, hivi Mtume sallam hakutufundisha sisi ibada tukufu kama hii kuifanya? Namna gani tuifanye? Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundishe adhkar zile anazotufundisha nzuri nzuri, awache tu kutufundisha ho ho ho. Hii amesahau, amesahau hii. Ushajiuliza, mimi hii naifanya mmetoa wapi? Wala dhalin, umo. Elewa. Wala usijidanganye na wale mashehe wenu bandia wale, ukisema hatukohoi, tukukwambia wakohoa, tusema walia kama mbwa, ungewacha kukohoa. Mtu yakohoa ni mgonjwa. Nyinyi mwajifanya kama wanyama. Mtu akiwa kwa mbali aweza kufikiria kuna kundi la mbwa wapigana. Nini nini? Wala dhalin, umo. So utaki kusoma ndugu yangu Muislamu. Alafu usiseme watukanwa, hii lugha watukanwa, watukanwa. Hakuna mtu kutukania wewe babako wala mamako wala sisi tuzungumza maneno umum. Mimi si nashindwa na watu watukana, watukana watu. Wewe nakutaja. Mtu yeyote asema ntukanwa, ninakutaja jina lako wewe hapa. Wewe ukiona kofia ya kutosha vaa. Huu ni msemo wa Kiingereza usema if the cap fits you wear it. Ukiona kofia ya kutosha ujue ndo yako, vaa. Na kama haikutoshi basi si yako, ya mzee mwingine. Mwachana nayo hapo, atakuja mwenyewe ataichukua. Wavaa kofia ya shuka paka kwenye masikio, si yako. Ukawa ile masikio yako yameketi kama pwepwe, kama unataka kuruka, si yako, achana nayo. Sasa yoyote anayesema kuwa sisi twatukanwa, untajwa swali, mimi nakujuaje? Waweza kumwona mtu yuko huko, pengine labda yuko nchi ya mbali, kwa Uganda huko Tanzania, bwana yule kijana tutukana sana yule, nakujuaje mimi? Huko Iringa, si Msonga, Sunganga, huko huko, nakujuaje? Kweli tutukana bwana, ndio wewe wala dhalin hao. Sasa wewe hujulikani, wewe una maneno yamezungumzwa, lakini yale mazungumzo yafanana na wewe ulivyo. Si ubadilike, usikubali kuwa kama hawa wa manasara. Sema qala subhanahu wala dhalin. Wa kwanza wanaoingia hapa nani?
Ni manasara na yoyote anayejifananisha na wao. Na haya maneno, kwa nini sisi tuambiwe tusome suratul Fatiha? Twakumbushwa kila rakaa ya swala yetu, twakumbushwa kwa usije ukawa katika hawa, na muombe Allah akuepushe usiwe katika hawa. Lakini si kusoma tu peke yake, wala dhalin ukaitikia amin ukaona ile dua yako itakubaliwa wakati wewe husomi, utafuti elimu. Mfano wake ni mtu asiyeoa kisha omba watoto. Wewe hujaoa kisha ya Rabbi nipe watoto 10, nusu upati, wewe hujaoa. Sasa huwezi kusema kumwomba Allah akuepushe na wale ambao wamewakasirikia na wale ambao wamepotea, wakati wewe husomi na kuifuata ilmu. Dua yako hii utakuwa wewe omba ni mchezo. Kwa kama vile wasema ghairi almaghdubi alayhim, kila ilmu unaoipata ufanye nini? Uitendee kazi. Wala dhalin, tafuta ilmu ili usiwe katika hao. Kila ibada unaoifanya uifanye kwa nini? Kwa ilmu. Wewe angalia sasa hivi si msimu wa haji waja, kuna watu watakwenda haji na wasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema litakhudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mimi matendo yenu ya haji, niangalieni mimi nimefanya vipi. Mtu apelekwa Arafa asomeshwa burda. Hebu nkuulize wewe nkuulize kwa akili yako tu, akili yako timamu, Mtume asoma burda? Aliyekwambia wewe chukua haji kutoka kwangu mimi, dhikiri yafanywa pale Arafa, dhikiri. Wala sio kutoka Senegal, sio kutoka wapi hizi West Africa, nchi za West Africa hizi. Jamaa gum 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 hapa ndani ya Arafa watu waomba dua yanketi gum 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 gum. Amfanya hivi Mtume sana, wala dhalin umo. Wewe katika dhalin, kwa sababu ushamsikia Mtume wako sallallahu alaihi wasallam akwambia chukua kutoka kwangu, sawa sawa, unafanya nini? Usome aliifanya vipi haji Mtume sallama, na mimi nifanye kama yeye. Na mtu akwambia la, wewe wajua fanya hivi, haina neno, mwambie haina neno, bakia nao mwenyewe, mimi sibahatishi, nimetoa dola 6,000 na za matumizi mbili, dola 8,000 zangu ziende barubaru hivi. Ya khurafi, hebu tupe nafasi, usiniletee mchezo. Kama vile leo mtu akija kikukoni kazini huwezi kukubali, basi usikubali zaidi akija kukukoni kwenye dini yako. Asije mtu mjinga mjinga standard 3 drop out ndio atakupeleka wewe mtu umemaliza mpaka university una degree kubwa, kisha akakufanya akili yako ndogo. Muulize hiki untoa wapi na hiki umetoa wapi na hiki umetoa wapi. Amfanya hivyo Mtume sana? Wajua hakufanya, lakini wajua, bakia na lakini yako mwenyewe. Mimi sitaki mchezo, ni jambo mara moja kwa umri. Pengine mtu amefanya savings ya life yake kwenda haji, kisha enda ibada ya haji enda kubahatisha, yuwa katika wala dhalin umo. Usipoisoma ibada yako ukaenda kule ukapelekwa pelekwa kama kondoo, watu enda kulia wewe enda, watu enda kushoto wewe huulizi msawa masisawa, wewe pelekwa tu, ni hivyo ni hivyo ni hivyo, wewe enda tu. Basi ujue waingia hapa. Man lam ya'mal bima alima hurima ladhata alilmi wal khashya, yule asiyetendea kazi ilmu yake atanyimwa ladha ya ilmu na ladha ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayushiku an yaslubahu Allahu ma alima, na yakaribia Allah atampokonya kile alichokuwa kikijua huyo. Ukamwona amebaki kama hana elimu kabisa. Fayakunu fi idadi aljahilin, akawa katika idadi ya wale wajinga. قال شيخ الإسلام رحمه الله: من أعرض عن اتباع الحق الذي يعلمه تبعا لهواه, yoyote anayekengeuka akaipuuza ile haki, akapuuza kuifuata ile haki ambayo yuijua yeye ni haki kwa kufuata matamanio ya nafsi, fa inna dhalika yurithuhu aljahl wadhalal, jambo hilo litamrithisha yeye, litamfanya aingie katika ujinga na upotofu. Hatta ya'ma qalbuhu 'anil haqqi alwadhihi. Allahu akbar, maneno makubwa sana. Asema mpaka ile haki ambayo iko wazi kabisa pia utaona amekuwa kipofu, haioni. Na tushaona wangapi kwa namna hiyo.
Kaikataa ile haki ilipomjia ya wazi kabisa, mpaka ukaja ukamwona katika mambo ambayo watoto wadogo yajua, lakini yeye haoni kama ni haki. Kama qala ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Sikiza hapa mwisho, wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Walipopinda Allah akazipindisha nyoyo zao, wao ndio walitafuta kupinda wenyewe, na Allah hawaongoi watu mafasiq waliotoka nje ya taa yake. Wewe fasiq, Allah hakuongoi.